207, lala rafiki, lala mpenzi. 207. Lala rafiki, lala mpenzi, laza kichwa chako kwa Mwokozi, lala vyema, lala usingizi, lala mapenzi yake yazidi.
Mtazamaji unayetazama na ripoti moja kwa moja kutoka mjini Babati, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, mtaa wa Babati mjini, usharika wa Babati, ambapo leo imefanyika ibada maalum ya kumuaga na kumpumzisha katika nyumba ya milele mchungaji mstaafu Zebedayo Mahawe aliyefariki dunia tarehe 10 ya mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2025. Maaskofu mbalimbali pamoja na wachungaji bila kuwasahau wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumsindikiza mchungaji Mahawe katika safari yake hii ya milele. Katika ibada hii iliyoongozwa na askofu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati Dr. Godson Mollel amesisitiza watoto kuwakumbuka wazazi wao na kuwatunza wazazi wao. Mimi ni John Walter.
Sisi tuko mbali sana, alitutangulia sana, lakini tulimfahamu tu kwamba ni mtendakazi asiyenung'unika. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wa mchungaji Mahawe. Niseme siku zote nilifurahi sana kutoka moyoni nilipompigia mchungaji Mahawe Daniel, mkuu wa jimbo, simu kuhusu mambo ya huduma, akasema leo nipo na mzee, leo nimefika kumuona mzee. Mchungaji, tunakushukuru sana kwa kumjali baba, kwa niaba pia ya wengine na pia wote kwa kumjali baba. Kuna watoto hawapendi baba zao na mama zao. Nilimeshasema mara 10, leo nasema mara ya 11. Nakaa wodini na baba yake, wadogo zake au kaka zake wanampigia simu, halo halo, vipi? Poa. Bado yupo? Eh, bado yupo. Sema hakika, haki ya Mungu, huyu mzee ana roho ya paka. Lakini mchungaji Daniel Mahawe na nduguze hamkufanya hivyo. Kweli mlimpenda sana baba yenu na Mungu atawainulia kwa kuwapenda. Mwisho, mchungaji Zebedayo Mahawe ni muungwana, na mazishi ya muungwana kila mtu anataka kwenda, hata kama hana nauli atapambana aende. Hata wale wasiopenda kwenda, kwa sababu ni muungwana, siku hiyo anapenda kwenda. Tulizika jitu lisilo ya jitu la hovyo, ambaye si muungwana. Wachimba kaburi walipata shida, wamechimba futi moja wakakuta shina la mti, wakashindwa kukata, Kaenda sehemu ya pili kuchimba futi moja, wakapasua bomba la maji kupeleka maji huko manispaa. Jitu la hovyo, mambo yake hayaendi. Wakama sehemu nyingine wamepiga sururu mara mbili, wakakata waya wa TANESCO high tension, kidogo wafe. Usiombe kwenda kushughulikia mazishi ya jitu la hovyo. Ukienda kuwazima viti havipo. Mchungaji ameenda Dar es Salaam, mwenyekiti wa jumuiya ameenda kwenye vikundi, sufuria zimeazimwa kwenye harusi. Lakini mchungaji wetu kila kitu kimekaa sawa sawa. Sasa huyu baba ana maono, na maono yake niliyaona nikiwa mkuu wa jimbo la Babati. Zile sharika alizo plani kuzigawa na kuziunganisha kutengeneza sharika mpya, tulifuata nyayo hizo hizo. Ile plani ya kutengeneza usharika wa Riroda ni ya mzee Mahawe, lakini tangu akiwa kijana yeye alikuwa na ndoto za Babati kwa dayosisi.
Kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni John Walter.